Wapenzi wa Bongo Original East Media, kama wewe leo ndo siku ya kwanza kuingia kwenye chaneli yetu, basi please hit subscribe button na notification bell ili usiwe unapitwa na story kama zote. Sisi huwa ni wazee wa latest, ni wazee wa breaking news, na mara nyingi media kubwa zina copy story kutoka kwetu na wanaenda kuzifanya kama zao bila kutaja kwamba wamezitoa kwa Original East Media. Kutoka kwenye taarifa za ndani kabisa, sisi ndo tuliwaletea breaking news, tukawaambia kwamba Queendareen ako na financial crisis na tukawaambia kabisa kwamba amepewa notice ya nyumba, na baada ya hapo tukawaambia kwamba anahama tarehe 5, na baada ya hapo tuliwaletea pia mwendelezo wa hiyo story, tukawaambia kwamba Queendareen amehama leo usiku na amerudi kwao Sinza. Baada ya kuwa tumewaletea story zote hizo, watu wengi, wadau mbalimbali walisema kwa kweli Original East Media tunakuamini sana kwa sababu breaking news zako na mwisho wa siku huwa unatuletea mwendelezo wa story yote na huwa ina turn out kuwa kweli. Na sisi tunashukuru kwa sababu Original East Media sio mtu mmoja, ni nyinyi waheshimiwa wabunge mnaokuja na ambao nyinyi ni majirani, wengine ni ndugu, wengine ni marafiki wa karibu, mnatuletea umbea kama wote, umbea usiokuwa na timu, umbea usiokuwa na filter, umbea ambao unasababisha maisha yetu yaendelee. Basi bwana, baada ya hiyo skendo ya kwamba Queendareen amehama usiku na amerudi kwao Sinza, Queendareen naye hakubaki nyuma, akaja kutujibu hapa hapa Original East Media, na kama tulivyowaambia sisi ni wazee wa kubalance story. Basi msikilize hii maneno yake, alafu mwishoni tutadiskasi tena.
Hata nikishindwa kulipa kodi, nyumba yetu ya Sinza inafanya nini? Nyumba yetu ya Sinza iko kwa sababu ya nani? Mama yangu alihangaika, alichezesha kiuno chake, alinengemuka. Mama yangu kaniachia nyumba ile pale, nipate kuhangaika tena niende kufanya nini? Hey, ndugu zangu, siwezi kudhalilika mjini, siwezi. Nyumba zimejaa kibao mjini, watu kibao hifadhi. Jamani, hata nikija wewe mfano kwako, nikija wewe nikiomba hifadhi mimi utaninyima wewe? Nakuja ndugu yangu, nahitaji pa kulala, sina pa kukaa, sina. Huwezi kuninyima, utanipa hifadhi. Mwenzio na mtoto mdogo, sina pa kukaa, sina pa kulala, utanipa tu hifadhi, nitalala. Lakini siwezi kukosa hela ya kula, siwezi kukosa hela ya pango, siwezi kukosa nyumba ya kulala na kuamka, never ever. Kumbukeni kwamba ni mtu ambaye naishi vizuri sana na watu, ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, ni mtu ambaye kila mtu anatamani kuwa na mimi. Kwa hiyo mimi nikija hata kwako, yaani hata ukiniona barabarani na mizigo utanisaidia, nitakuja kwako nitakaa. Siwezi kushindwa nyumba ya kukaa, my friend, siwezi kushindwa. Mimi mwanao Abduli Juma Isaac Luninze, eti babangu ana nyumba Kagera, tuna nyumba sehemu kibao. Mamangu ana nyumba, babangu ana nyumba, mdogo wangu ana nyumba, mpaka anachanganyikiwa. Yaani mimi dada yake Diamond, kodi ya nyumba inishinde, mwandikia wapi? Niache kupiga mjegejo. Babangu mlezi Tale amekuwa nini mbunge. Mimi mwana wa Abduli Juma nikose kodi? Kama mnashangaa, mimi sijawahi kutangaza kwamba mume wangu tajiri hata siku moja. Mimi mume wangu sio tajiri. Mimi mume wangu ni mtu tu kama watu wengine. Mimi mume wangu ana maisha tu kama maisha mengine. Lakini watu wanajitia sio mume wangu tajiri, watu wanajitia si mimi mume wangu nini. Nyinyi ndio mnavyovisema, na mimi siwezi kuanza kuwaja kuwabisha. Mume wangu sio tajiri, mume wangu ana hela, mume wangu sio hajajamba, mume wangu hajakojoa. Hakuna. Mimi nawacheni kama wenyewe mlivyo. Mimi nawapiga mjegejo wa maisha. Mimi natandika mjegejo, unanielewa? Kwa hiyo watu wanapojaji huwezi kufikiria kila mtu nianze kuja kuelezea siri, siwezi. My friend, hata siku moja mimi nikose pa kulala. Majirani wote nilioishi nao toka mtoto gerezani Kariakoo, mtaa Kipata, nyumba zote zimana, hakuna hata mtu aliouza nyumba ya kipande kile cha mtaa Kipata. Nishinde kwenda hata kwa mzee Matimbo nikakaa gorofani pale, nishinde kukaa namba 9 kwa Bicha Mng'anda nikalala pale, kodi ya nyumba inishinde mimi mwana wa Abdul. Marafiki zangu nyinyi wote mliokuwa Instagram, nikisema mnichangie 1000 moja tu, nikitoa namba simu hapo, jamani rafiki zangu nichangieni, nitashinda kunichangia nyinyi? Kama saizi umetoa bando lako na umekaa hapo unaniangalia, unashinda kunichangia, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wapenzi wa Bunge, nadhani nimesikia stori zote za Queendareen alichokisema chote. Na wewe kama mheshimiwa mbunge unasemaje? Queendareen katika statement yake amesema baba yake ana nyumba Kagera, sijui mama yake ana nyumba Sinza, kakake ana majumba kama yote, sijui baba yake mlezi Tale, lakini hakuna sehemu hata moja aliyoisema kwamba mimi nina nyumba sehemu fulani. Ikumbuke kwamba Queendareen ameanza mziki kitambo sana, enzi za Alikiba, lakini mpaka sasa hivi hakuna investment yote aliyoiweka. Hii kitu tumekuwa tukiongelea sana kuhusu wasanii kwamba wanatoka kwenye mziki hawana lolote, na pia hiyo kitendo cha yeye kujisifia fulani na nyumba fulani na nyumba bila kutaja yeye ama mme wake pia kimesikitisha wengi sana. And kitu kingine pia ambacho Queendareen ameshangaza watu wote kabisa ni the fact kusema kwamba mimi hata nikichangiwa sijui majirani sijui naweza kwenda kwa mzee nani kwa nani, lakini hajatoa fact kwamba ni kweli alishindwa kulipa nyumba na amehama. Hajaongea hiyo kitu, ni amejizungusha tu na maneno yake mengi. Na wewe kama mdau wa Original East Media unaonaje kwamba sisi kama Original East Media tunakosea kuwarekebisha wasanii na kuambia wainvesti, ama tuko sahihi kuambia ili wawe na hasira na kuinvesti? Kwa sababu hata Babu Tale mliona kabisa kwamba mke wake amefariki akiwa anaishi kwenye apartment, and tumekuja kuona pia kwamba hata kula alipoenda kupumzika mke wake maeneo yote yalikuwa yanasikitisha. Ni kwamba wasanii they don't invest, wanalipa rent sehemu expensive, wanataka kuishi maisha expensive, lakini maisha yao ni magumu sana sana sana. Mpaka wakati mwingine, sisi sio haters, ni watu ambao tunapenda kusema ukweli. Please hit subscribe button, notification bell na uendelee kushare video zetu kama zote. Usahau kubaki hapa hapa kwa mwendelezo wote, kwa sababu kila stori yetu inapatia A na B na tunafuatilia kwa undani kabisa. Hatuwezi kuleta umbea wowote bila kuwa na uhakika. Ni lazima source yetu iwe very credible. Bye bye.